Plantamedia.
Gari la Zari ndio linafika kama unavyoliona. Zari the Boss Lady yupo kwenye gari moja hivi, ni Discover hii hapa, gari ya bei sana. Unaweza kusema kama vile ametoka nayo South Africa, lakini ni moja kati ya gari ambayo amekuta tu nchini Tanzania na kutembea nayo. Bana, Zari ameendelea kupata mashabiki wengi sana, kama unavyowaona mashabiki ni wengi, wameendelea kujitokeza. Walinzi kama unavyowaona pia ni wa ukweli, wamejaa. Bana, Zari anashuka. Tunasubiri tu mlango uweze kufungulia. Kama unavyosikia kelele na vitu kama hivyo, watu wanashangilia na mambo kama hayo yanaendelea. Wadada wamependeza. Zari amekaribia kushuka. Yeah. Maeneo ya Mlimani City hapa ni exclusive kutoka Planta Media ambapo tunakupa story kali ya Zari the Boss Lady. Kama unavyoona ulinzi ni mkali kiukweli. Yeah, ulinzi ni mkali, mabodyguard wameshiba, wamenuna kuhusiana na issue nzima ambayo imeendelea kumake headline kwamba Zari the Boss Lady unamchukuliaje na maoni gani kutokana na kile ambacho amekuwa akikifanya. Bana, hii imekuwa ikitisha sana, ni moja kati ya historia kubwa sana kwa sababu aliweza kuwepo Tanzania alafu then akaondoka na sasa hivi karudi tena. Ujio wake umekuwa ni mkubwa sana sana sana. Bana, kama Planta Media tunaendelea kukusogezea story kubwa ambazo zinamhusu Zari. Na kama hivyo ambavyo inaendelea, watu wanamsubiri Zari ili aweze kushuka kuelekea ndani. Moja kati ya kitu kubwa zaidi ambacho ukifahamu kutoka kwa Zari ni mwanamama huyu ambaye tayari ana familia na watoto, au sio? Sasa kitu ambacho ukifahamu pia ni kwamba alikuwa kwenye mahusiano pamoja na Diamond Platnumz. Kama kawaida sisi kama Planta Media tumeendelea kufuatilia tukio zima la Zari the Boss Lady toka amefika Tanzania mpaka sasa hivi. Zari the Boss Lady ameendelea kuumiza sana sana sana. Chukua namba yake, chukua namba yake. Chukua namba. Sasa Zari ndo anashuka. Zari ndo anashuka. Geti la mbele. Tunaendelea kumfuata Zari kutokana na kwamba ulinzi na usalama kama unavyoona, mulika gari hapo ya Zari the Boss Lady, ulinzi na usalama kama unavyoona, watu wameendelea kuwa wengi zaidi na vile ambavyo haujategemea Zari atawakusanya Watanzania wengi sana. Sisi tunaendelea kulifuata gari la Zari Boss Lady. Mpenzi mfuatiliaji wa Planta Media, hii hapa ndio gari ya Zari The Boss Lady ni Discover hii, moja kati ya gari kama unavyoona plate number hizi hapo, plate number za kibabe, umeona bana. Gari hii hapa ya Zari the Boss Lady ndio kama hivyo inaondoka hapa Mlimani City. Ulinzi ni mkubwa sana, ulinzi ni mkali sana, kwa sababu moja kati ya vitu ambavyo ulikuwa huwezi kutambua ni kwamba Zari ni mtu wa aina gani. Hii ndio gari yake, ameweza kuonyesha love kubwa sana kwa mashabiki kama unavyoona. Umeona, kama unavyoona love hii hapo inazidi kusambaa hapa Mlimani City, mashabiki wanazidi kuonyesha love hadi wa Zari. Bana, hakuna mtu ambaye anaweza kuamini hichi ambacho kinatokea. Hii ndio gari ya Zari the Boss Lady, inaitwa Discover, moja kati ya gari kali. Bana, tunaweza tukasema kwamba Zari kaumiza kinoma noma. Hawa ni mashabiki ambao wameendelea kuonyesha upendo wao. Zari anawapa mikono. Basi Zari ndo anaondoka. Bana, nimemtaja sana leo mwanamama Zari kwa sababu ameumiza kinoma noma. Hii ndio gari yake kama unavyoiona, moja kati ya gari kubwa kubwa, gari kali bana, tunaweza tukasema Zari ni hatari. Sasa gari ndio inataka kuondoka kama unavyoona ulinzi ulivyoimarishwa. Bana, Zari haonekani tena ndani, kuna tinted tu. Sisi watu wa udaku tunasema kwamba Zari hataki ujinga. Hii ndio gari yake. Zari huyo, Zari huyo, Zari niko naye karibu kabisa hapa. Zari huyo anawaaga watu. Zari huyo.
Unfortunately, it's going to be work related. Kabisa soft care, hamna private questions.
Work related lipo swali.
Mbagala was such an experience. Unajua mimi nimetokea kwa background where I've been very privileged.
Dada.
Oya Felix,
Mike.
Nikizaaga nazaa kwenye private international hospital.
nenda ukachukue mic imechuchumaa hapo, watu wanachukua shoti.
Sasa vile nimefika pale, yani nimeumia kidogo.
Chukua mic. Chukua na hiyo, chukua na hiyo.
The situation wa mama wengine wamekaa chini, wengine yani wamelala kabisa chini.
Felix. Felix. Wewe Felix wewe.
Situation pale, yani naomba watajiri wote wa Tanzania, if you can do something about that hospital.
Poa poa, fanya hivyo.
Mimi naongea kama mzazi, sitaki kuzaa mtoto wangu alafu najikuta kwenye situation yenye nimeona wamama wamekaa pale. It's not good. Sasa naomba tuungane mkono and we do something about that. It wasn't good. Inaonekana hata vitanda vyenyewe havitoshi. Yani it was very, very sad. I don't want to be, it was really sad.
Sawa Felix.
That's a little bit too deep for me. Yeah. If I get a chance to work with the Ministry of Health in Tanzania, I think I would start campaigns where we would say donate for a hospital or a better place for labor ward. Tunaanzisha kampeni yani donate. Hapo ndio tunaomba wananchi, if you can, hata ukidonate 1,000, hata 500, unajua hizo pesa wananchi wa Tanzania ni wengi, they are more than 50 million. So kila mtu akitoa hata 100, do you know how much money that is? It definitely improves the situation. So that is how I would work with the Ministry of Health in Tanzania. Yeah. There's nothing so much for me to say because I'm out of words. I'm overwhelmed.
Felix unakwama wapi?
The love here is so big, it's so real, it's so beautiful. Yani, I don't know. Nawashukuru sana. And I will never take that for granted. Nawashukuru. Thank you.
Sorry, I have two questions. This one.
Okay.
Okay, as you said before,
Oya oya babu.
Oh.
as you said before, your kids, Tiffany and Dylan, are also brand ambassadors of Baby Shop, but you've just come alone. Why you not with them?
Leo sio kazi ya Baby Shop. Nimetumia hii kazi ya Baby Shop because we are part of the family ya Baby Shop. Lakini hii kazi kabisa sio ya Baby Shop. Nimetumia fasi because mimi pia ni brand ambassador.
Felix unakwama wapi?
Nikasema what other better way to do this than Baby Shop.
Kapane.
So if there's any next time that Baby Shop will be included, that means they will be here.
Yeah. Lazima watakuja, why wouldn't they? Lazima watakuja. Yes, asante.
Felix unakwama wapi? Felix unakwama wapi?
Selfie time. Selfie. Selfie time.
Felix unakwama wapi Mike?
Tunaomba selfie na Zari. Yes. Oh yeah, definitely.
Okay, tunashukuru sana. Zoezi litakalofuata sasa hivi, ameshaongea kidogo, mmemuuliza maswali yenu ameyajibu.
Bana, kama unavyoona watu ndo wanaelekea Zari the Boss Lady anatupeleka hadi kwenye hodi ya wakina mama ili kuweza kuwasalimia wakina mama. Watu ni wengi sana na tumefika mpaka kwenye hodi ya wakina mama. Kama unavyoona watu ni wengi sana.
Na huyo hapo ndo Zari the Boss Lady. Amependeza kinomanoma, tunakimbizana naye huku na kule ili kuweza kupata update ambazo zitakuwa poa sana.